I hope utakuwa umesikia kuhusiana na Masauti Entertainment na hata kuona na ukawa unajiuliza maswali mengi. Leo Ayo TV imekusogezea kwenye benchi la ENT, yani Entertainment, Ayo TV News, Masauti mwenyewe ambaye ndiyo CEO. Lakini unafahamu ya kwamba Masauti pia naye ni msanii na ana ngoma mpya tayari ambayo hivi karibuni itasikika. Ninaye leo kwenye exclusive interview, napiga naye story, utasikia mengi na utafahamu mengi pia kutoka kwake Masauti.
Yeah. Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa, kama dawa. Yeah.
Karibu sana Ayo TV.
Asante sana, asante sana. Nashukuru pia kwa kupata hii nafasi. Hii ni nafasi kubwa pia kwenye maisha yangu mimi kama Fansy Masauti na pia kwenye kampuni yangu ya Masauti Entertainment. Yeah, nashukuru sana.
Okay, Masauti si jina geni kwenye entertainment kiujumla, ndani na nje. Yuko msanii pia kutoka Kenya anaitwa Masauti. Why na wewe ni Masauti?
Mimi jina nilipewa. Mimi naitwa Fasi Fasi, lakini kuna wadau ambao waliona uwezo wangu wakaamua kuniongezea Masauti. Na kwa sababu kulikuwa kipindi kile alikuwa nani Christian Bella anajiita Masauti, lakini baada ya kuniona kama mimi naweza wakaamua kunibatiza hilo jina, wakaniongezea hilo Masauti. Ya.
Bella anazo hizo salamu ya kwamba wewe bana una jina ambalo linafanana na la kwake.
Nazo kabisa. Na yeye katika watu ambao miongoni pia walisikiliza kwamba kuna mtu bwana anaimba sana anajiita Masauti, na akaomba, hajawahi kuniona ila aliomba asikilize vipande fulani ambao vinaimbwa, akaona kweli mimi ni Masauti na na haki ya kuitwa Masauti. Yeah.
Hebu tuonyeshe kidogo hata kwa dakika kadhaa au sekunde kadhaa uwezo Masauti yenyewe hiyo. Kidogo tu mtu ili aelewe kwamba nini tunakiongelea.
Yeah. Ngingu ye aklezi sawena yami ndobukazi samina yeah. Okupumula sayami kwifilai Jehova ngendawe. Yeah. Fansy Masauti in the building. Ayo TV.
Hicho chimba ni South Africa nini?
Yeah. Iko ni kisauzi ambacho kina maana fulani ya upendo na nini. Umeona, ilikuwa ni nyimbo yangu fulani ambayo niliita tu jina la Masauti.
Why umeamua kuja na Masauti Entertainment? Kwa nini ukutaka kusimama as Masauti as artist kwanza uwe mkubwa zaidi afu ndo uje na entertainment ambayo inakuwa na record label humo ndani ndani?
No, yani mwanzo nilitaka nitambulishe Masauti kama Masauti, lakini sasa hivi nimekuja as Fansy Masauti kutoka Masauti Entertainment. Yeah.
Okay. Yaani ambacho nilikuwa namaanisha kwa nini ukutaka kwanza Masauti mwenyewe aende kabla ya Masauti Entertainment kuanza? Yaani angeanza Masauti awe mkubwa zaidi kama tunavyomuona kina Obama, kina Nasib kama Diamond, kina Harmonize, Alikiba ambao ndo akaja baadaye wakafungua record label.
Nafikiri pia ni ushauri ambao kwa sababu nilikuwa kwenye kampuni, nilikuwa mimi kama mimi, lakini baada ya kukutana na watu ambao niko nao kwa sasa wakaniambia bwana, achana na Masauti Entertainment, nenda kama Fansy Masauti ili uinue Masauti Entertainment. Yeah.
Okay. So far una wasanii wangapi kwenye Masauti Entertainment?
Masauti Entertainment wako wasanii watatu. Yeah.
Ambaye kuna yote ameshatoka au bado kwanza wanasubiri Masauti aende alafu watafuata?
Na wananisubiria mimi, lakini kazi ni nzuri na kazi zinapikwa kwenye studio ya Masauti. Nafikiri muda sio mrefu zitakuwa hewani na ni nzuri kwa kweli, ni nzuri, ni nzuri sana. Na kama kuna nyimbo moja ambayo nimefanya inaitwa Lete Pombe, kuna mtu ambaye amefanya kama Bleach ambaye ameimba sijanywa toka jana sina amani, nipe gambe nilewelewe jamani, anaitwa Sile. Sile TZ, ambaye nafikiri nikitoka mimi anafuata yeye. Ni mkali, ni mkali sana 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 sana.
Wakati unaanzisha Masauti Entertainment kuna mapungufu kwenye game ya Bongo Flava uliyaona na ukawa una target kuja kuyamaliza kupitia Masauti Entertainment?
Katika maisha mapungufu yapo, mapungufu yapo, huwezi kuzuia mapungufu. Yawezekana wewe ukawa unajiona uko 100%, lakini pia watu wanakutafutia kwenye timing, kwenye mapungufu yako. Mapungufu kwenye mziki yapo, Lakini wewe huwezi kujua kama yapo. Sisi ambayo tuko nje ndo tunaona kama yapo. Kwa hiyo na sisi tunatafuta timing ya kuona mapungufu yako ili twende humo humo. Mapungufu yapo. Mapungufu.
Kwenye upande wa production ama content ama nini?
Ni kwenye issue ya content. Issue ya content ndo mapungufu, lakini naamini production ni nzuri kwa sababu ukisikia nyimbo kutoka Ulaya, ukasikiza nyimbo kutoka Bongo, ukasikiza nyimbo kutoka Afrika Magharibi huko, mkienda club sidhani kama midundo inakuwaga ina tofauti. Isipokuwa tu kinachotokea hapo ni utundu tu wa producer kusema labda alipiga kinanda kizuri, yule alipiga kinanda kibaya, yule alipiga biti labda ambayo sio, na lakini midundo yote ni michezo yote inakuwa ni hiyo yani, umeona. Lakini hapo kwenye content, hapo kwenye content ndo kuna changamoto.
Okay.
Yeah. Na ndio maana unaweza kukuta mdundiko unatoboa, wewe umeimba fulani alafu ueleweki, yani utoboi, yani sasa unajiuliza ni nini hiyo? Nafikiri kama umeangalia video Inogile utaona kitu ambacho kimefanyika. Yeah.
Safi. Nipongeze once again kwa kuamua kuanzisha Masauti Entertainment kwa sababu I hope kuna vijana wengi pia wanapata ajira through you, si ndio?
Ni Masauti Entertainment kusema ukweli ni kampuni ambayo bado ni mpya, lakini tunatarajia baada ya kama mwaka mmoja na nusu miwili itakuja kufanya wonders, kwa sababu lengo letu sisi ni moja. Lengo letu tunainuana wa vijana wa mtaani wenye kipaji, umeona? Lengo letu ni kushikana mkono kutoka hapa tulipo kusogea sehemu nyingine, kwa nguvu ya Mungu, kwa maombi ya wananchi, na kwa nguvu ya mimi pia, na kwa nguvu ya management, naamini tunaenda kufanya vizuri.
So far una watu wangapi kwenye kampuni
Kwenye kampuni tuko watu zaidi ya 15
ambao tumewaajiri?
ambao wote wako, naweza nikasema wako chini ya Masauti Entertainment. So chini yangu, wako chini ya Masauti Entertainment, kwa sababu ukiachana Masauti Entertainment pia mimi na biashara zangu ambao Masauti Logistic, ambao nafanya mambo ya makampuni, mambo ya kutoa mizigo bandarini, kuexport, kuimport na vitu kama hivyo, yeah. Kwa hiyo Masauti kama, yani Masauti ukichanganya sasa Masauti Logistic, ukachanganya Masauti Entertainment, ukachanganya Masauti Motorcycle Spare Part, tunaweza tukawa tuna watu kama 100 hivi. Yeah.
Safi sana.
Okay.
Na bana, safi sana, kitu kizuri sana. Ni watu 100 wanapata ajira baada ya Masauti.
Yeah, nafikiri na baada kama miaka miwili tunaweza tukafika mbele. Tunaomba tunaomba tu Mungu abariki.
Na investing kwenye upande wa entertainment, unakumbuka kiasi ambacho ulishakispend kwa ajili ya kuisimamisha Masauti?
Kwa kweli pesa ni nyingi, na ukisema ukumbuke pia unaweza ukaacha hata kufanya kazi. Unaweza ukalia, kwa sababu mimi naamini ujue tajiri yoyote ukianza kuanza si mambo ya daftari hapa, kuna muda tu utafikia wa daftari, utafikia tutaanza kuleteana madaftari, lakini kwa sasa hivi hebu tuende kwanza.
Okay.
Yeah.
Tumesikia unaachia ngoma mpya, inaitwaje na itatoka lini na ikoje?
Hii ngoma ishatoka tayari, imetoka jana. Imetoka jana, inaitwa Inogile. Iko kwenye muundo fulani wa mapiano, kama sio mapiano, yani iko kwenye muundo fulani wa Kiafrika ambao umechangamka. Umeona? Nafikiri naweza nikaongea tu kwamba Watanzania naomba tu waipokee kwa moyo mmoja, kwa sababu ni ngoma kali sana. Ni ngoma nzuri, ni ngoma kali ambayo wakiipa sikio, nafikiri wanaweza wakaipa sikio hata zaidi ya mara 30, mara 100, mara na kuendelea yani. Ni ngoma nzuri sana. Yeah.
Inaenda kutibu. Watu naona walikuwa wanalalamikia za mapiano, bado na umecheza mle mle.
Yeah, hii mapiano zangu mimi ziko tofauti kidogo. Mapiano zangu mimi kama umesikia, ujue mapiano nyingi ambazo zipo ni mapiano fulani za kucopy and paste. Copy and paste, lakini ukija kusikiliza hii mapiano hii yani iko kama yani na ubunifu fulani ambao uko tofauti kidogo.
Ina ubunifu wake.
Nafikiri utaisikiliza hata wewe mwenyewe utaniambia.
Okay.
Utaniambia. Yani ni mashine, mimi mwenyewe nasema ni mashine kwa sababu mimi naweza nikaimba nyimbo nikaisikiliza nikaona sio, nikafuta. Naweza nikafuta nyimbo hata mara 10 ili mradi nipate kitu kizuri. Yeah.
Okay.
Kwa sababu mimi naweza nikawa nimependa, lakini pia nafikiria sikio lako, sikio la mwingine, sikio la Watanzania, je, watapenda? Kwa hiyo mimi napenda nisikilize masikio, yani siangalii mimi ninachokipenda. Je, hawa watu ambao wako pembeni yangu watapenda? Ndio maana unaweza ukakuta mimi labda natoa ngoma nawaita hata watu 50, sikilizeni, mimi sipo mimi kwa sababu nikiwepo watanisifia. Umeona? Lakini mimi natoka, wenyewe watakuja kunipa majibu au namweka mtu mmoja tu ambaye yuko miongoni mwao, bwana sikiliza. Inakuwa ya production inafanyika Masauti Studio.
Production unafanya mwenyewe? Yaani mimi kwamba na wewe pia unagonga gonga kidogo.
Hapana, hapana, hapana.
Okay, unagonga bana vitu.
Hapana, producer yangu huyo hapo Tiz Villa.
Tiz nani?
Tiz Villa, Tiz Villa ya ND Miss Benga. Ni watu ambao wanapika vitu, yani wanapika vitu, yani I say ni watu hatari hao.
Sawa, wakati imetoka unaniambia kwamba imetoka siku ya jana, feedback ikoje sasa mpaka sasa hivi?
I say kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, feedback ni nzuri kwa sababu kama ngoma imetoka jana tu afu kwenye mziki bado hatujawa hivi kiivo, lakini unashangaa unafunga siku una watu 3,000 tayari wameangalia na hakuna mambo sio ya nini nini, ujue ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna watu wana hustle wanakaa mpaka wiki mbili hata viewers 500 hajafika, lakini mtu siku moja unapata 3,000, unamshukuru Mungu kweli, unamshukuru Mungu, unaona kwamba unakuwa sio kitu kidogo. Yeah.
Basi iona ngoma, ambaye hajaiona ngoma anaweza akaitazama wapi so far?
Yeah, mtu ambaye hajaona ngoma anaweza ikaitazama YouTube kwenye account ya Masauti Entertainment, kwenye Instagram anaweza kaandika Fansy Masauti au akaandika Masauti, zitakuja Masauti nyingi, lakini kutakuwa kuna Fansy Masauti kwenye hizo nani zote za mitandao yote, akina Boomplay, Spotify na nani zote zote kwa ajili ya Masauti zote anapata. Yeah.
Na kwenye Instagram ni Masauti pia.
Kwenye Insta ni Fansy Masauti au Masauti Entertainment. Yeah.
Okay. Malizia, watu wako wanakutazama muda huu hapa, unawaambia nini mashabiki na wote ambao wanafuatilia mziki na ambao wanatamani kujua kuhusiana na mziki wa Masauti?
Yeah, mimi nachoweza kusema tu ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Afrika, ndugu zangu dunia nzima kwa pamoja, naomba mniangalie kwa jicho la pili, kwa sababu kuna vitu vizuri kama Fansy, kama Masauti tunakuja navyo. Naomba mtushike mkono na sisi hatutawaangusha pia. Tunawapenda sana. Yeah.
Of course ni Masauti mwenyewe akitueleza habari za Masauti Entertainment, lakini pia kuhusiana na kazi yake mpya ambayo so far ameshaiachia. Unaweza kuicheck kwenye Instagram ukaandika Masauti, ukaenda YouTube ukaandika Masauti, Twitter na sehemu nyinginezo zote ukiandika Masauti unampata. Hii hapa ni Ayo TV, hapa ni benchi la ENT. Shout out sana kwako. Mimi naitwa Vidox, anaitwa Katunzi TZA.